Mkurugenzi wa UDART Robert Kisena mwenye umri wa miaka 46 na wenzake watatu wamesomewa mashtaka 19 katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu leo Februari 11 mwaka 2019, ikiwemo la utakatishaji fedha wa shilingi milioni 603 na kuisababishia hasara UDART wa shilingi bilioni 2.41. Mbali ya Kisena, washtakiwa wengine ni Kulwa Kisena mwenye umri wa miaka 33, Charles Newe mwenye umri wa miaka 47 na Cheni Shi mwenye umri wa miaka 32. Katika makosa hayo, moja ni kuongoza uhalifu, kujenga kituo cha mafuta bila kibali, kuuza mafuta sehemu zisizoruhusiwa, wizi wakiwa wakurugenzi, utakatishaji fedha manne, kughushi manne, kutoa nyaraka za uongo manne, kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu mawili na kuisababishia mamlaka hasara moja. Washtakiwa hao wamesomewa mashtaka yao na wakili wa serikali George Barasa, Moza Kasubi na Imani Mitumezizi mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba. Wakili Barasa amedai kuwa washtakiwa wanakabiliwa na makosa 19, ambapo katika kosa la kusababishia UDART hasara linalowakabili washtakiwa wote, ambapo inadaiwa walilitenda kati ya Mei 25 mwaka 2015 na Disemba 31 mwaka 2016 kwa mamlaka walionayo waliosababishia hasara ya bilioni 2.41 UDART. Pia kosa la utakatishaji fedha linalomkabili Robert Kisena na Shi, ambapo wanadaiwa kati ya Mei 26 mwaka 2016 wakiwa NMB Bank Ilala kwa pamoja wakiwa wakurugenzi wa Longway Engineering, huku Kisena akiwa mkurugenzi wa UDART, walifanya muamala wa milioni 603 kupitia akaunti ya benki ya UDART kisha kuzitoa fedha hizo kupitia akaunti ya Longway, na baada ya siku mbili walizitoa fedha hizo huku akijua fedha hizo ni zao la kosa la kughushi. Pia kosa la kujipatia nyaraka kwa njia ya udanganyifu linamkabili Robert Kisena na Shi, ambapo wanadaiwa Mei 30 mwaka 2016 katika benki ya NMB Ilala walijipatia nyaraka kwa njia ya udanganyifu kutoka katika benki hiyo ikiwa na jina la Fund Transfer Request Form, ikiwa ni tarehe ya Aprili 6 mwaka 2016 kwa lengo la kuonyesha kiasi cha shilingi milioni 750 zimelipwa na kampuni ya Longway kwa ajili ya ujenzi wa uzio wa kituo cha mwendokasi Kimara, Kivukoni, Ubungo na Moroko, hali ya kuwa ni uongo. Katika kosa la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu linalomkabili Robert Kisena na Shi, ambapo wanadaiwa wamelitenda Juni 8 mwaka 2016 katika benki ya NMB Ilala, ambapo kwa njia ya uongo alijipatia milioni 594.92 kutoka UDART na kuonyesha zimelipwa na kampuni ya Longway ambayo imehusika katika kutengeneza vitu mbalimbali. Pia katika kosa la kughushi linalomkabili Robert Kisena, ambapo anadaiwa Aprili 6 mwaka 2016 katika benki ya NMB Ilala aligushi nyaraka yenye tarehe ya Aprili 6 mwaka 2016 kwa lengo la kuonyesha milioni 594 zimelipwa kwa kampuni ya Longway ambayo imejihusisha na uandaaji, utengenezaji wa vitu mbalimbali, hali ya kuwa ni uongo. Katika kosa jingine la utakatishaji fedha linalowakabili washtakiwa wote, ambapo wanadai walilitenda Mei 25 mwaka 2015 na Disemba 31 mwaka 2016 wakiwa jijini Dar es Salaam, lengo hovu walibadilisha thamani ya mafuta ya zaidi ya bilioni 1.21 kuwa fedha ambayo ni bilioni 1.21 baada ya kuyauza mafuta hayo, huku akijua mafuta hayo ni zao la kosa la wizi. Katika kosa jingine ni kujenga na upelelezi bado haujakamilika. Hakimu Simba ameahirisha kesi hiyo hadi Februari 23 mwaka 2019. Washtakiwa wamerudishwa rumande kwa sababu kesi yao haina dhamana. Hii ni moja ya story kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, lakini kwa habari zetu nyingine mbali mbali, endelea kukaa karibu na sisi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, katika ukurasa wetu wa Twitter wa Millard Ayo. Usisahau vile vile kutembelea website yetu ya millardayo.com na kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo ili uwe wa kwanza kwa kila habari ambayo itakayotufikia. Jina langu naitwa Alice Tupa kutoka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu.